Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, karibu katika wasaa wa My Society My Pride, na leo tutazungumzia mahusiano. Katika mahusiano, kama tunavyojua, mahusiano ndo kila kitu katika jamii, yana nafasi kubwa katika kubomoa na kujenga. Wengine wanateseka na mahusiano, wengine wanafurahi na mahusiano, wengine mpaka wanafikia hatua ya kufanya vitendo vya ajabu kutokana na maumivu ya mapenzi. Leo tutakuwa na mgeni ambaye atatuelezea experience yake kutokana na mahusiano. Bila kusahau niwakumbushe show hii inadhaminiwa na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist ambao wapo wanapatikana Mbezi, kwa watengenezaji na wauzaji wa vifaa furniture mbalimbali za ndani, za ofisini, vitanda, kabati, meza, sofa na kila kitu. Mgeni wetu wa leo atakwenda kutuelezea zaidi kuhusiana na mahusiano yake, anataka kuwafundisha nini vijana, anaeleza nini ambacho hata kisahau katika mahusiano yake. Karibu.
Asante sana. Majina naitwa Ramadhani Goso na nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa katika kipindi chenu cha leo. That is all.
Ramadhani, watu watazamaji wa kipindi hiki wangependa kujua safari yako ya mahusiano ikoje?
Katika mahusiano yangu kama mimi nimepitia changamoto nyingi sana kama kusalitiwa, nini, ugomvi, sijui kuchukiwa, unaona? Vitu kama hivyo, vitu ni vingi sana. Changamoto ni nyingi sana kwa kweli pia, lakini pia mambo ya furaha katika mahusiano, si unajua? Kwanza kabisa naweza nikaanza kwa mwanzo labda kidogo wa story fupi kuhusu mahusiano yangu binafsi. Kwanza kama mimi hadi sasa nilipofikia almost katika mahusiano yangu nimedate na wasichana watatu. Date na msichana wa kwanza ambaye tulikuwa tunapendana, nampenda naye alikuwa ananipenda kwa muono wangu. Maana siwezi nikasema labda alikuwa ananipenda lakini sijui moyo wake una nanili vipi. Lakini kwangu mimi nilikuwa nampenda. Umeona, nilikuwa nampenda lakini imekuja labda ilikuwa sijui riziki yangu, imekuja akaolewa. Huyo nilikuwa ni wa kwanza, lakini wa pili pia nilikuwa naye. Tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda miaka kadhaa, lakini baadaye yani ilitokea tu situation ambayo yani ghafla tu alitaka tuachane.
Yaani kwa ghafla tu bila sababu yoyote alitaka nyie muachane?
Ya, ni kweli, yani bila sababu. Maana siku nilikuwa na safari fulani, nilikuwa naelekea safari. Sema nilisahau kumuaga kwa sababu simu kwa siku ile ya jana yake ilizima. Lakini kwa katika kumcheki bana, mimi nimesahau jana kwa sababu simu ilizima, kwa hiyo nilikuwa na safari yangu hii nimechomoka. Umeona? Lakini badala yake sasa naona aliniuliza we nani? Umeona? Kitu ambacho kwa kweli kilinishangaza. Sababu haiwezekani mimi siamini kama mtu wako kweli unashindwa kujua hata namba yake labda maybe, umeona? Lakini aliniuliza we nani? Lakini nikasema labda kwa sababu si unajua tena vichwa, labda mwingine kushika namba ya mtu labda na kwa kichwa kizito, unajua. Kwa nikauliza, kwa hiyo ina maana namba yangu umeifuta? Aliniambia ni kweli namba yako nimeifuta. Sasa nikashindwa kuelewa sababu ni nini, nikibidi niulize. Nikamuuliza sababu ni nini ya kufuta namba yangu? Unajua kama mpenzi wake lazima nijue, umeona, labda kuna changamoto gani au kuna unajua na maneno na mtu mwingine, si unajua maneno ya kuambiwa nao sometime au nini, si unajua. Kwa nini nikamuuliza kwa nini umefuta namba yangu? Aliniambia jibu kidogo ambalo liliniumiza kwa kiasi chake. Aliniambia tu maamuzi.
Maamuzi.
Maamuzi ya kufuta namba yangu. Maamuzi vipi wewe jua ulinikera? Nimemuuliza nimekukera na nini? Hakuniambia. Alibaki tu kusema jua ulinikera. Kamuuliza umenikera sababu ni nini? Hakuna. Ila naomba nikuulize swali. Aliniambia naomba kuuliza swali. Nikamwambia unaweza kaniuliza? Akaniambia tu, akaniuliza hivi kwa nini unanipenda? Yani swala ambalo nilishangaa sana kwa sababu mtu umekaa naye miaka takriban mitatu. Alafu mtu anakuja kuuliza swali kama hilo, ujue swali ambalo nilitia kidogo mashaka kidogo. Lakini nikaeleza tu nikamwambia nakupenda kwa sababu mimi nakupenda.
Kwa sababu yani siwezi nikakutajia sababu moja kwa moja, kwa sababu yani kitu ambacho cha tafsiri, yani siwezi nikakutafsiria nimekupendea nini labda, lakini naona tu moyo wangu umenisukuma ndo kama hivyo nakupenda, kwa sababu nikamwambia, kwa sababu siwezi nikakwambia eti nimekupendea eti kwa sababu sura sijui uzuri, kwa sababu uzuri wako wengi, wanawake wazuri. Kwa hiyo maana yake hapana. Ona wanawake wako wengi. Kwa hiyo sasa haiwezekani eti nimesema nakupendea wewe uzuri alafu napita nakutana na mwanamke mzuri, it means kama nilikupendea uzuri, maana yule kama nilikuzidi uzuri, si na maana wewe nitakuacha wewe, tafuta si wewe kwa mzuri zaidi. Lakini sasa nikamwambia, yani nikaona kabisa hapana, ila kuna kitu tu naona moyoni mwangu, yani nashindwa kukitafsiri ni kitu gani, lakini kwamba jua nakupenda. Umeona? Sio sura, sio nini. Umeona? Lakini bado akaniambia mimi naona bora tuachane. Kashangaa sababu ni nini? Yeye akaniambia tu bwana wewe jua hivyo, jua tu bora tuachane. Nikamwambia sasa mbona kwa nini unaniambia tuachane? Nikamwambia mimi na mtu wangu. Nikamwambia sasa una mtu wako miaka yote mbona tumekaa, alafu ukiangalia yani kama mimi na wewe yani sijawahi kuwaza hiyo kitu wala yani siwezi jua huyo mtu yani mtu gani ambaye ameweza kunizidi mimi. Na yani hivi kwa sababu mimi nakufahamu tangu muda mrefu. Akaniambia jua hivyo. Jua hivyo mimi na mtu wangu. Nikamwambia basi sawa, basi isiwe labda malumbano au vipi. Yote kwa yote, hem tuamue kitu kimoja. Mimi nataka kujua kitu kimoja, hivi unanipenda ama unipendi? Maana mimi kitu ambacho ndo nataka nijue kabisa. Yaani kitu ambacho mimi kinafanya mwanamke niachane naye ni ukweli wake. Kiniambia tu ukweli kwamba bwana mimi nakupenda au mimi sikupendi. Basi ukweli tu, yaani mimi ukweli tu kwangu ni ndio kila kitu. Nilimuuliza, nikamuuliza, nikamwambia vipi? Wewe unanipenda au unipendi? Akanijibu jibu kidogo lilinichekesha kidogo, ikawa ilikuwa katika hali kidogo sio nzuri, lakini ilibidi nitabasamu. Aliniambia kwa kuwa wewe Muislamu mwenzangu basi nakupenda. Hasa jibu ambalo yani kitu ambalo lilinishangaza kidogo, nikamwambia bwana unajua hapa tunaongea vitu serious lakini unaleta huo ni utani. Alafu nikasema astaghfirullah, sababu nimekosea pia. Kwa sababu dini iliingiziwa dini, lakini mimi nikaipotosha kama dini fulani, nikasema astaghfirullah. Lakini kutokana na hali ilivyokuwa pale, nikamwambia bwana mimi sitaki mambo ya dini, umeona? Wewe tuongee tu vitu ambavyo vya ukubwa, vya utu uzima, vya kueleweka, kuliko kukaa kupotezana muda, umeona? Muda nao ni mali. Unanipenda unipendi? Akawa anashindwa kunijibu kwa kweli. Anashindwa kunijibu, babaika babaika. Nikamuuliza tena, oa, sikia, mimi sitaki mambo yote ya miausho ni ya mchana ukweli, basi ni basi yaishe. Akaniambia mimi sikupendi. Ila nikamwambia haina tena haja ila. Yaani hapo kusema hivyo tunatosha. Unajua? Mtajua tena niko ni mengi, lakini nikaona kwanza tu ile yani ile situation nzima ilivyotokea, nikaona hapana kwa kweli. Unaona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Aliponiambia vile nikamwambia basi hamna shida. Ila mimi namba yake kama namba yake sikuwahi kuifuta.
Nayo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi namba yake ninayo. Na ukiangalia ile ilikuwa ni mwaka 2010 na kama sikosei, kama sio 19 basi 18 au 20. Kama sio 19 basi ni 20. Namba yake ninayo kwa kweli. Ila si unajua mambo kujipendekeza, muda mwingine unakuwa unachoka. Maana hiyo namba kufuta sio kama alifuta mara moja. Kuna siku alishakufuta. Alafu nikamwambia shida nini? Kanambia hamna. Nipo busy. Yaani kitu ambacho kishawahi pia kuni disappointed kwa sababu huwezi ukawa busy katika kwa mpenzi wako. Kitu ambacho kigumu. Unakuwaje busy kwa mpenzi wako? Umeona? Kitu ambacho kigumu sana. Kwa hiyo nikaona hii dharau. Ndio maana tukio hili lilivyotokea tena nikaona hapa tena basi. Usiforce vitu, usiforce vitu. Sababu unaweza kwa force ili kwa zidi kuforce alafu baadaye yakatokea shida, matatizo ambayo hata hayana msingi. Kwa hiyo nikapotezea, nikatulia, nikawa single kwa muda fulani. Ila naye haikuwa bahati yangu. Kanichomolea.
Umeona? Nikaona sawa, labda huenda kweli ilikuwa bahati yangu. Ndaenda kwa watatu ndo kama nilivyosema, yani lungu la kichwa. Umeona? Huyo bwana tokea bwana kweli kumpenda, kumkubali. Lakini nikopo naye mbali, yani apigania nini, kumpenda nini, kumwamini. Umeona? Sikuwahi kuwaza kumchiti mwanamke. Lakini imekuja nayo bahati haikuwa yangu. Connection tu nimemkuta tu na mtu wake sijui. Umeona? Kuta na mtu wake, lakini nikamuuliza vipi? Kaka, ilibidi unajua kugonganisha magari mawili ujisalimishe kwa dereva mmoja. Kwa hiyo ndio vile ilivyotokea. Kwa hiyo yule akaona hapa hapa kufanya ili nirahisishe. Ilibidi mimi tena nipige msasa. Umeona? Aliona bora anikatae mimi.
Kukataa tena.
Ya, alinikataa, lakini kwa kusema kweli yule mwanamke nilimpigania sana. Mimi sikuficha. Mimi mara mwisho kuingia msikitini sijui hata nimesahau. Lakini mimi nishakuingia msikitini kwa sababu ya huyo mwanamke kumwombea tu dua.
Kwenda kumwombea tu afanikiwe.
Umeona? Ni kumwombea tu yeye afanikiwe. Pigania sana lakini ndio hivyo, kuona umuhimu wangu basi naye akanikataa. Kwa hiyo baada ya kutokea hivyo bwana, mimi nikaona cha msingi yani nikaona kwa sababu mimi nikikaaga naona nikikaaga single hivi huwa kama muda mwingine nafurahi furahi, yani naishi maisha mazuri kidogo.
Ni kati yao watatu, yupi alikuumiza zaidi, yani ambaye huwezi kumsahau?
Yule wa kwanza mimi siwezi nikamsahau. Yani yule mimi nilimuelewa kwa sababu kwanza mkweli. Yani yule anaongea ukweli, yani anaongea ukweli kweli, yani hakufichi kitu. Yani nitakwambia kitu ukweli, reality. Umeona? Kaenda kumfuata mwenyewe na nikamuuliza tu, bwana vipi, mbona nasikia hivi na hivi? Lakini aliniambia ukweli. Yaani kitu ambacho mimi aliniambia ukweli, bwana mimi kweli nimefuatwa na mtu fulani, amenitongoza, nikamwambia yeye, kwa hiyo vipi ulimkatalia? Ah, sikumkatalia. Ameongea yani vitu kama hivi, yani ukweli tu aliongea ukweli wake. Umeona? Yaani kitu ambacho ndio maana nakuwa namkubali, yani kwamba yani anaongea ukweli. Kwa sababu mimi siwezi nikamwacha mpenzi wangu eti kisa nimemkuta na mwanaume mwingine. Umeona? Hilo swala hapana. Ila mimi nitamwacha mpenzi wangu endapo nitajua anipendi. Ya, yani hiyo ndio, yani ndio lifestyle yangu na ndio na belief yangu. Unajua kila mtu ana belief yake katika mahusiano. Hiyo ndio mimi bila belief yangu. Umeona? Yaani huyo ndo aliniumiza sana. Ingawa wengine pia aliniumiza, lakini huyo aliniumiza zaidi.
Labda unawashauri nini vijana na watazamaji wengine wanaokutazama wakati huu kwenye mahusiano yao?
Uaminifu na ukweli. Umeona? Watu wawe wa kweli tu, wawe waaminifu. Ingawa kwa sasa hivi dunia sasa watu waaminifu kuwakuta bwana wachache sana yani kukuta waaminifu. Umeona? Cheating zimekuwa nyingi, yani ovyo ovyo, yani watu sio wa kweli wala sio waaminifu. Ila mimi nilikuwa naona yani kama inawezekana muamini mtu, kuwa mkweli. Lakini pia kuna kitu kinaitwa time. Care yani. Umeona? Unajua tena mambo ya care, bila care, ukiwa careless ujue hata mtoto wa kike hata kama anakupenda lakini anaona jamaa hata hana care yani, unajua tena romantic kidogo.
Kwa vijana wanapaswa wawe romantic kidogo.
Wale romantic maana sasa hivi unaona bwana ananisumbua nini, anapigiwa simu na mpenzi wake asikia anasumbua sana, anasumbua ulimfuatia nini? Umeona? Ndio hivyo yani mwanamke kama mtoto anataka abembelezwe naye. Kwa hiyo inabidi umpe naye time. Yani sio kama wewe niko busy hapa sio nini, hamna ubusy. Umeona, mpe naye time yake bana. Yeye adeke.
Na hivi tumefikia mwisho wa kipindi cha My Society My Pride kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tunazungumzia mahusiano. Kuelekea kipindi cha Valentine Day, unaweza ukampelekea mpenzi wako zawadi kama hii. Zawadi kama hizi zinapatikana Fimbo ya Mnyonge, Carpenter Specialist ambao wanapatikana Mbezi. Mimi naenda kumpelekea wa kwangu. Leo ulikuwa nami Eunice Israel, nami nilikuwa na
Ramadhani Goso.
tunakutakia siku njema.